Ni heri nikufe tu basi. Ni heri nikufe cause nimejiengage kwa vitu mingi sana zenye hadi binadamu hafai kujiengage mwenye ako kwa hii miaka ambayo nimefika nayo sahi. So vitu zika happen in that way hadi mtaani sasa watu walinichukua mimi nimechizi. So mimi ikabidi nijikubali venye niko so that ni survive, ikibidi tu nijikubali. Yeah. Na kwa ukweli nilikuwa mdark skin sana, nilikuwa mblack. Sasa sijui kama nimekuwa mblack hivyo, but nilikuwa mdark sana. Nilikuwa nakaa vibaya. Nguo nilikuwa navaa zilikuwa nguo presentable, hazikuwa nguo zenye unaweza vaa mahali watu wako. Seti zilikuwa ni nguo zingine zinakaa luku, hapana, zilikuwa nguo mbaya. Yeah, ile ni the world of drugs, because drugs nafanya na depreciate, so nilikuwa nimerust in short. So afterwards mimi ilibidi niishi hiyo maisha, unaona? Yeah. Na nilikosa maana na nikakosa matumaini na hii maisha. The only thing nilikuwa nafikiria sasa ni kujiua tu, but sikuwa nataka kujinyonga. Nilikuwa nataka maybe kitu tu nifanyikie nikufe, ama niende tu nipotee, nitembee tu nitembee tu nikiendaga, nipotee tu nikitembeanga, nijipata chini tu ifunguke nimeze, unaona? And sikuwa na mtu mwenye anaweza ambia shida zangu, hakuna mtu mwenye angenisikiza, na kila mtu alikuwa anani misjudge. Everybody was misjudging me, like mimi ni mwizi, like mimi ni mtu mwingine mbaya zaidi. So the only advantage ni kufanya ilikuwa ni kutumia heroin na kumeza hizo matap tap za Cosmos. Kwa sigara sasa ilifika mahali sasa iko inafanya kazi. Nikitumia sigara hakuna, sisikii kitu. Hadi bangi sasa sikuwa nasikia kitu. So hivyo ndio vile nilikuwa naishi. Hivyo ndio vile nilikuwa naishi, na hadi nikakosa imani kwa Mungu. Nikaamini hakuna Mungu. Sikuwa nataka kusikia story na Mungu mimi. Ukiniambia Mungu anaishi, Mungu anakuanga,